Nishawahi kupata binti, sasa nikueleze, nishawahi kupata binti akanipeleka sehemu kabla kuoa, sehemu ya kwenda kula chakula. Na ile sehemu kuko ni mara yangu ya kwanza sijaingia, nikala kile chakula hoteli za Kihindi, chakula cha Kihindi na nini, nikala vizuri, lakini kurudi nyumbani kikanichanganya kile chakula, ikawa hali si nzuri. Lakini akanipigia usiku. Kaniambia, vipi, umependa chakula? Nilimsifia sana, lakini wakati huo naumwa ajabu. Natafuta dawa, lakini namwambia chakula super, kwa sababu sitaki kumuudhi, kwa sababu alichokifanya kwake anajua amefanya kitu kizuri. Sasa pale nilidanganya ama nilimjenga? Nilimjenga. Anajua baby amefurahi, kwa hiyo baby ataabika.
Yupo mpaka leo.
Yupo ananiangalia, labda kama ananiangalia ajue nilimdanganya, lakini nilimjenga kwa njia moja ama nyingine.
Na pia vile vile kumbuka, katika mada yetu katuangalie swala moja ambalo ni la umuhimu kwamba uaminifu na uwazi
Na balagha.
Balagha. Uaminifu na uwazi ni jambo la maana, lakini katika uaminifu na uwazi huweza kanyaga moto.
Naam.
Huweza kanyaga moto kwamba je, ni busara ama ni sawa kumweleza mpenzi ulionaye kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita?
Kama vile mmoja anaweza kusema kwamba kitambo alikuwa na mtu wake, wakaenda hotelini wakala na mtu anamjua mpaka leo. Je, unahisi kwamba ni sawa mtu wako akikwambia maneno kama haya?